Yaani, hebu nieleweshe, Zuwena kaenda wapi? Na nimetoka nimemwacha ndani, nimefunga mlango.
Yani kaka, nimefika hapa mimi, nimekuta mlango umebomolewa, nikajua ni wewe labda umepoteza funguo. Naingia ndani sikuoni wewe, na Zuwena pia simuoni, na ulisema umemfungia.
Mbona mpango wataka kuharibika? Leo lazima Zuwena apatikane. Chibu, mguu wako mguu wangu, kumtafuta Zuwena apatikane kabla ya jua kuzama, la sivyo kijiji nitakichafua na watu ndo watanijua mimi ni nani. Sasa pita kona yako nipite kona yangu, tukutane hapa tumlete Zuwena.
Sasa hapo mpango umeenda vizuri, nimekomesha kaka. Hakuna ndoa. Tatiana, asante sana, mama yangu lazima apone. Kaka yangu ni mnyama sana huyu.
Jamani, kwani udugu wangu ameenda wapi Zuwena? Mbona huu mpango mimi mpya siujui?
Na nyie mlojaa hapo nje nasemaje? Toweni hivyo visiketi vyenu kama mnaruka maji, umbea tu. Zuwena kapotea, mmekuja kujaa hapa kujaza nzi, nyie ndo mnayemuoa. Na ninasemaje? Kama kuna mtu kahusika kati yenu atalipa. Nafumba nikifumbua nisiwaone. Na ninasemaje? Ndoa ipo jioni, mje kula. Nisipompata Zuwena huko aliko atarudi maiti.
Hichi kiapo mbona kizito?
Chibu, nasemaje? Pita unapopajua, nipite ninapopajua, turudi na Zuwena kabla ya saa 1 jioni.
Sawa kaka.
Mwenyekiti, Zuwena kapotea. Sasa nimekuja kutoa onyo. Ongea na wananchi wako kwamba Zuwena asipoonekana kesho tutaamka na tetemeko la ardhi.
Yombo, labda nikuulize swali dogo tu. Wakati unamficha ulimshirikisha nani? Wewe ndio utajua utamtolea wapi. Wewe una maadui wangapi hapa kijijini? Hebu usinichanganye, nina kazi nyingi sana za kufanya.
Narudia tena, mwenyekiti, tangaza kwa watu wako Zuwena apatikane jioni, la sivyo nitafufua kilichopotea miaka kadhaa iliyopita na mtaniona mimi ni mbaya.
Una maana gani kusema hivyo?
Fuata nilichokwambia.
Tatiana, tunafanyaje sasa? Zuwena kaka anamtaka kwa hali na mali na inaonekana ana hasira sana. Amesema jioni asipopatikana inaonekana kuna kitu anaweza akifanya, na akijua mimi ndo nimemtorosha Zuwena, sijui kipi atanifanya.
Naweza sema ni kweli akaleta maafa, maana yupo na Kalunde mchawi wa kijiji, yeye ndo kamficha na anajua mchawi yule ana nguvu sana, ndo maana anataka kumuoa Zuwena ili mali zirudi upande wake na amtoe kafara ikiambatana na mama yako. Maana kafara yake ya kwanza ilikuwa atoe mke na mke hana. Alivonitoa mimi sikuwa mke wake, hakunioa, kwa hiyo masharti hakuelewa vizuri. Na kisasi changu utakuja kujua kimebeba vitu vingapi.
Tatiana, ni kama unanichanganya. Hebu niambie, tunamfanyaje? Maana Zuwena nimemzimisha mpaka sasa hivi hajazinduka na hajui yuko wapi mpaka sasa hivi hapa.
Nenda kajifanye unamtafuta Zuwena ili kakaako asije akushtukia. Saa 9 uje hapa tujue tunafanya nini.
Sawa Tatiana, ila kuna kitu kimoja hapa sijaelewa. Au mimi ndo sielewi. Tatiana ni jini au mzimu? Mbona kama ni jini, mbona anamuogopa kaka? Au bado hana nguvu sana? Kama sema mengine hayanihusu.
Zuwena kapotea asubuhi. Sasa nataka uniambie kaenda wapi? Najua una uwezo mkubwa. Tatiana, nataka kujua Zuwena yuko wapi, la sivyo nitageuza hichi kijiji kuwa jehanamu.
Tatiana? Tatiana gani wakati Tatiana yule kule? Kwani aliyopona kaka ni Tatiana na yule kule ni Tatiana gani?
Zuwena, asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.